Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala hii. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Yapo mengi yale ambayo yameweza kutendeka wiki hii nzima, maswala mazima ya mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua uliweza kuwasilishwa siku ya Jumanne na mbunge wa Kibwezi Magharibi anajulikana kama Mheshimiwa Mutuse akitaka kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ili tuweze kufahamu hayo yote kiundani katika maswala mazima ya kisheria, iwapo madai yote 11 yakielekea mahakamani, wanasema kwa lugha ya Kimombo kama teza kushika maji, nitakuwa nazungumza na wakili Daktari Maxwell Miyawa. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana. Mwanzo wewe ni wakili, tuangazie hapa, uliweza kusikiza madai yale 11 ile ambayo iliweza kuelekea katika jumba la bunge la kitaifa. Ukiangazia hayo yote 11, mwanzo unahisi yanashika maji?
Nimeangalia, I've looked at the allegations contained in the motion in Parliament. I think it's over 200 pages. Sijaona, I've not seen any piece of evidence or any linking evidence. In English we call them mere allegations without concrete evidence. Hakuna mashahidi, hakuna any documentary evidence to support it. So I strongly feel that ile ni maoni ya watu, ni maoni ya mtu ya kisiasa ambayo inaletwa katika bunge kujadiliwa kama maneno ambayo inahitaji mtu kubanduliwa kwa ofisi, lakini there is no single piece concrete evidence I've seen with my own eyes in those allegations.
Mheshimiwa Mutuse alisema sasa hivi aliweza kutable ile motion katika bunge, lakini sasa siku ya Jumanne ako na ushahidi wa kutosha ule ambao ni wa kuthibitisha. Swali langu ni hili, ukiangalia haya yote, pengine hata akuwe na ithibati yoyote, pengine unadhani inaweza kuwa challenge katika mahakama?
Inaweza kuwa challenge. Wacha tuanze. Kwanza ni mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Maoni ya wananchi pia inahitajika. Kwa hivyo wananchi pia wako na expectation ya kuona hiyo ithibati, kuona hiyo evidence, ndio hao pia waamue, hata kama uamuzi wao ni ya public. Ya pili kuhusu hilo swali lako ni kwamba mahakama inaweza kuingilia kati baadaye na labda sio sahihi when the parliamentary process is still going on, the court may be involved only much later, at a later stage, when the decision has been made, unless if there are any infractions or there is any violations of the rights of Honorable Rigathi Gachagua during the hearing process, then he can invoke, anaweza peleka court kesi mahakamani aseme kwamba nimefika katika bunge, wanajadilia maneno yangu hawajanisikiza, wanajadilia maneno yangu, ile evidence ile ithibati wanatumia pale hawajanipea, because lazima apewe kabla ya kusikizwa kwa kesi yake, ndiye pia aone aweze kujibu, aweze kurespond. So koti inaweza kuingilia kwa sasa ikiwa hizo allegations hajapewa, ikiwa hajapewa evidence yoyote ambayo Mheshimiwa Mutuse ata rely on during the hearing process.
Sawa. Sasa tuingie undani katika hizi allegations 11. Madai ya kwanza ile ambayo iliweza kuwafanya Wakenya wengi watake kusikiza kesi hii na mswada huu wa kumbandua, inasemekana kuhusu maswala ya ufisadi, ufisadi ule ambao ni kinyume na katiba yetu. Inasemekana kwamba ameweza kwa muda wa miaka 2 ameweza kufuja takriban bilioni 5.2 na ameweza kupeana ithibati ya mikahawa mitano ile ambayo ameweza kuipata, na vile vile kutumia afisi yake kufuja mali ya Wakenya. Katika allegation kama ile, Na ukumbuke kwamba wakati ule ambao naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa anahojiwa ili aweze kuingia katika nafasi yake, alisema kwamba yeye alikuwa na utajiri wa milioni 800. Sasa hivi ameweza kuja na akawa na sasa madai haya ni zaidi ya bilioni 5.2. Lakini pia Gachagua alipokuwa anahojiwa juzi alisema kwamba yeye hata alipokuwa anakuja afisini kulikuwa na madai mengi ufisadi, mara anaambiwa yeye kana utajiri wa bilioni 12. Madai ya ufisadi ni kipi cha kuangaziwa sana katika mswada huu wa kumbandua Gachagua, hilo dai la ufisadi?
Again, when there is an allegation of corruption against a state officer, the deputy president is a state officer, he is a public officer. Now, this person claims he has evidence and he has brought this allegation before Parliament. We have institutional laws that can deal with these allegations. We have the Ethics and Anti-Corruption Commission that can adequately deal with this. We have the Asset Recovery Agency that can deal with this. Remember, Parliament is not a judicial body. It's an administrative body. If there is any allegations, again, I'm speaking as a lawyer, I'm not speaking as a politician. So I'm sorry, I'm not a politician. I will not speak as a politician. I will speak the law in this country. And the law does not discriminate against anybody. The law doesn't care whether you're the president, whether you're the deputy president, whether the Chief Justice of the Republic of Kenya or the Deputy Chief Justice. If you commit an offense, the proper procedures is provided for in a legal framework. There is Ethics and Anti-Corruption Commission. There is Anti-Corruption and Economic Crimes Act. The person who has authority, who is mandated to investigate corruption cases, is the Ethics and Anti-Corruption Commission. It just lies across my office here. This person who has this evidence of colossal accumulation of wealth by the deputy president, really, he could not make that report to the EACC? This wealth that apparently belongs to the deputy president Rigathi Gachagua together with his family, probably is in the name of somebody. There is the Asset Recovery Agency. Asset Recovery Agency in the contemporary Kenya today is on a daily spree of freezing wealth and assets of different individuals, and almost on a daily basis. EACC the other day just reclaimed and recovered property that has been stolen over the years. Why are they jumping the ship? Parliament is not an adjudicatory body. Parliament is an administrative body. It follows the political process and legislation. It would have made more sense, by the way, if these allegations of corruption, acquiring wealth illegally, familia yake, wametajirika kwa kiasi kubwa within a period of less than 2 years of 5.2 billion. Really, make that report. Take it to the EACC. These are not grounds for impeachment. Until EACC conduct their investigations, present the evidence with court, there is cogent evidence proven by the DPP, the Director of Public Prosecution, in court, and a finding is made of corruption beyond reasonable doubt. Then you move back to the parliament and say, you have been found to have violated the Constitution, because under Chapter 6, Article 73 of the Constitution provides for the principles governing Leadership and Integrity Act. If you have been found to have violated any law in Kenya, whether the Penal Code, EACC Act, anti-money laundering, whatever it may be, there must be a conclusive finding. And remember, the Constitution is also very generous. Why are people countermanding the provisions of the Constitution? The Constitution is very clear. Even somebody who has been charged with an offense, has been convicted on an offense, can still run for public office, be elected into public office, only up to a point where he has exhausted avenues for appeals. An impeachment motion cannot try or cannot prosecute corruption in this country. Let us stop being political. Let us adhere to the legal rules provided for in the law.
Safi.
Haya, hiyo ni ya kwanza. Ground ya pili ile ambayo waliweza kujitokeza nayo, na nitasoma kwa lugha ya Kimombo, wanasema kwamba Gachagua has been accused of gross violation of the constitution, including promoting ethnic discrimination and undermining national unity through divisive public statements. Na maneno kama haya yanaibua maswali kuhusu jinsi ambavyo sasa haya ni madai eti kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akinena maneno yale ambayo si ya kuleta Wakenya kwa pamoja. Lakini mwanzo tuelezee, hiki ni Kiingereza kingi sana, mtazamaji aelewe vipi kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili mtazamaji ajue kwamba wanadai ya kwamba Bwana Rigathi Gachagua amekuwa akitembea nchini na kugawanya Wanakenya kwa lugha ya kisiasa ambayo inaegemea upande wa ukabila,
Sasa kwa misingi ya kikabila.
kwa misingi ya kikabila. One thing that people do not understand is that a deputy president and a president as well, or any other political other politician generally, ako na wafuasi. In English, kwa Kiingereza tunaweza sema constituency.
A political base.
A political base, a political constituency, a following. Now, mwanasiasa yeye anajibu mahitaji ya watu wake. He has to respond to the will, wishes and desires of his first thing, apart from sitting in the national office. Na tukiangalia msingi ya chama cha UDA, kusema ukweli, chama cha UDA iko na wafuasi wengi kutoka Mlima Kenya. And politics is all about of interest. Those interests can be tribal interest, they can be national interest, they can be business interests. Okay? There's nothing wrong about business interest infiltrating national leadership and governance. There's nothing wrong about a particular community pushing their agenda and desire on what they want to be done or projects they want to be done. So tunasema ya kwamba Deputy President Rigathi Gachagua ni mwanasiasa ambayo anatoka sehemu fulani ya nchi, na hiyo sehemu walipiga kura. They voted because they thought their interests could be catered for more and better in this administration, courtesy of the leader that they follow. And by the way, you cannot get those followers if you do not respect the wishes of their leader. So that if one advocates the agenda of the Mount Kenya community, and the message has been loud and clear, watu wa Mount Kenya. And even if the message is loud there that these are shareholders, indeed they are shareholders in government. These are over 4 million votes, contributing to the 6 million votes. What is so wrong about advocate, even pontificating for the agenda at the top of his lungs? I think there shouldn't be, and that cannot be a ground for removal, really.
Sasa hapo tunataka tuzungumzie ile ground ya kwamba anaeneza ukabila kulingana na tafsiri yako kwa lugha ya Kiswahili, eti kwamba akielekea katika maeneo fulani anasema mambo ya mlima. Na sasa hata kuna wakati ule ambao alikuwa kule upande wa Nyanza akisema sasa mimi mnanijua, nimekuja, mimi ndio Riggy G yule ambaye mnasikia kijana wa kutoka mlima. Hiyo ni ground moja ya kuimpeach mtu wa haiba ya naibu wa rais, ikizingatiwa kwamba hata yeye mwenyewe alisema kwa mara nyingi wakati ule ambao ako upande wa kwake, upande ule ambao ametoka, anazungumza lugha yake ile ambayo ni ya kawaida, ile ambayo ni ya nyumbani. Lakini wakati ule ambao ako na Wakenya wengine na anapokuwa ofisini anaendeleza maswala ya kikatiba na ya ofisi yake, anaiendesha kwa lugha ya Kimombo na anawatumikia Wakenya wote kwa pamoja. Hiyo ni ground moja ya kumimpeach.
Historia ya Wakenya, watu waseme ukweli. Historia ya Wakenya, kila mtu husema na kueneza ajenda la kabila lake, na ni ajenda la kabila langu katika serikali, sio ajenda la kugawanya Wakenya. I don't remember kuna wakati wowote Rigathi Gachagua amesema serikali lazima iangalie mambo ya watu wa mlima kushinda mambo ya watu ya mahali fulani. And even if that is the case, that's not ethnic division. That is, I mean, this is a statement that arises out of a genuine concern. This is a righteous statement that he made from a righteous point of view. Ethnic divisions Ethnic tensions can only be brought where you are putting, unataka kabila mbili zipigane. But ukisema kabila langu lazima iheshimiwe, kabila langu lazima wapewe haki lao, kabila langu ndio walipiga kura, serikali imetunyanyasa, tax imekuwa mingi na inaumiza watu wa biashara. That's not ethnic division. That is not fomenting ethnic conflict. I think ethnic conflict is really I known. I mean, and we have seen it before in 1992, 1997.
2007.
And even in the 1992 in the coast, where people use the words like watu wa bara watoke. We saw it in 2007. It's completely a different discourse that what Gachagua is actually advancing. And I think I also, mimi kwa maoni yangu nafikiria maneno haya ya kueneza mambo ya kubenefit kabila la watu wa Central ama watu wa Mlima is not ethnic incitement, in my view, at least literally speaking. And if it was, there is the national, the gender and, sorry, the National Cohesion Commission. This report should be made, should have been made there. Who is the first, should have been the first to summon Rigathi Gachagua? The Cohesion Commission that exists, an institution that is being funded from the taxpayer.
The tax.
If they are not raising that issue, why is an individual raising that issue? I think one has to make a distinction, I think, which is more fundamental here, that there has to be a distinction between ethnic hatred and advocating a community's interest, a community agenda.
So nadhani hiyo haiwezi shika maji ikaelekea mahakamani.
At least legally speaking, it has no value. That statement is paperweight. Hiyo ni allegation ya karatasi. Because look, come to think of it, I think in all fairness, by parity of reasoning, people like Oparanya went to Western Kenya. John Mbadi was in Nyanza. And everyone was talking about, we are now in government, we are now bringing this thing to you people. Oparanya was there and was talking about, the president was there. Let us go back to the politics, the Moi politics, which is a bad one. Remember the siasa mbaya, maisha mbaya. It's completely different from when somebody says these are 4 million voters. Their interests are not being looked into or catered for. Gachagua has not made the point that, like the siasa mbaya, maisha mbaya concept of Daniel Arap Moi, where resources, countries or regions would be starved on the basis of ethnic balkanization. That's not the kind of politics that Rigathi Gachagua is. And Rigathi Gachagua is actually advocating for respect for his people in government, respect for his community in government. I think these are some of the things that led to the split of NAC 202, 207, because there was feelings that the government was more pro Mount Kenya than it was pro other ethnic communities or the other regions. And indeed, the government split in 2007, or even before referendum. So that we do not want a repeat of the same. Yeah.
So sasa tuzungumzie another allegation ile ambayo iliweza kujitokeza. The motion further alleges that Gachagua interfered with devolved counties function, undermining devolution and threatening the judiciary, violation of the principle of judicial independence. Lakini sasa kabla ya hapo tuzungumze kuhusu undermining the county government. Na sasa hii iliweza kujitokeza wakati ule ambao aliweza kuelekea katika kaunti ya Nairobi katika eneo la Marikiti na kusema kwamba wakazi wa Mlima Kenya wanataka kufurushwa katika soko lile ambalo ndi la Marikiti, na akazunguka maeneo yale ambayo it is perceived wakazi wengi wa Mlima Kenya wanatoka, akaelekea Nyamakima, akaelekea upande wa Tirum na vile vile hizo barabara karibu na Moi Avenue. Pia hiyo ni ground ile ambayo pengine mahakama inaweza angazia kisheria, pengine unaangalia vipi?
One thing people forget is that politics, Kenyan politics, first of all, is ethnic and it is local. And as any other politician would tell you, you cannot go against the grain. The grain being the sentiments, feelings, sensitivities of your people.
And to be honest, I don't think, before we come to the legal aspects of it, now, of course, Nairobi is inhabited by all ethnic communities, and everyone has a right to defend their own people.
Kweli.
If one was to go and move people out of Kibera, say we want to build a dam in that place, the first people who will speak will be the MP, the member of parliament for Kibera. It will be the leader of the people who are perceived to come from a particular region. And indeed, if Gachagua advocate the interest, if somebody says you cannot move our people from Nyamakima, from the CBD, that is a genuine political discourse that we should have. That if the people doing business in this area are affected, then we need to sit down and have a conversation of where they're going to be relocated from. Okay? And indeed, if Gachagua is the first, ni mtu wa kwanza kutokea kutetea watu wao. Watu wengine pia watokee watetee watu wao. Really, if you move to Eastleigh right now and say this is so near the military bases for Air Force base, we are moving everyone in out of Eastleigh, or Eastleigh, you can't build a flat up past 10 floors. Who will be the first to speak? It will be the member of parliament for Kamukunji, who is a Somali. What is so wrong with a particular individual who perceives himself as representing and advocating the interest of those his people and his followers, his voter who he feels are affected? Nothing stops from Babu Owino from coming up and saying, my people are also in the CBD, they cannot be moved. Nothing stops Gakuya from really, I think this conversation, things to have been calculated. You know, there's political orchestration to make people have a particular perception towards a particular individual. Yet today I can tell you, if there is a discourse that affects, for instance, the people in the Rift Valley, and then one says, we do not want tea of this particular category, who will be the first to speak? Recently, when they banned, was it Miraa, the other Muguka, at the coast, who was the first?
Muguka.
It's the governor of Embu and Meru, who was to speak on their behalf, to be honest. Gachagua, by the way, literally, practically speaking and sincerely speaking, is the leader of Mount Kenya. Mount Kenya that includes the Kikuyu community, the Embu and Meru community. Those are the people that voted for Ruto, courtesy of him, because they wanted a representative from that region. He should stop speaking on their behalf merely because he's a deputy president. I think certain things, certain political conversations have to be right. They also have to be moral.
Not the legal aspect.
Now, the legal aspect of it is that really there's no violation of a law when an individual expresses his views about a particular government project. And if anything, that should be taken as part of public participation.
Okay.
Because in Kenya, any institutional reform or anything that affects the people really have to have the public participation dimension. And I think those views should be taken as part of any other person or any other individual expressing his views about how governance is run, whether that governance is at the county level, whether that governance is at the national level.
So hiyo ndio kusema, nasema kwamba nasikiza ground, hiyo ilikuwa pengine ikielekea mahakamani, unaweza sema hiyo ilikuwa public participation.
Yes, you can. Of course, if this matter goes to court and is impeached on grounds of undermining county government, I don't think there's a way there's any single day Gachagua has gone to City Hall and stopped the enactment of any law or any policy. But if he has expressed his views on the implementation on any county government policy, I don't think that should be perceived as undermining. It doesn't exist in law, really. The law does not support that.
Haya, zungumzia hili violating the principle of judicial independence. Na sasa hii ni wakati ule ambao aliweza kuzungumzia kuhusu ile Jaji Maina. Pia inaweza semekana kwamba anaweza kukiuka ile katiba ya uhuru wa idara ya mahakama. Zungumzia hilo kisheria.
In law, there's something called sub judice, the sub judice rule that bars or precludes any individual from discussing a matter that is live and ongoing in court. So you cannot discuss any proceedings or give any views on a matter that's ongoing in court. There is also, in law, you cannot attack the person of a judge.
On how he has handled a matter, maybe alleged corruption on the part of a judge. You can criticize a judgment, you can criticize a ruling or a decision of the court and how a ruling and decision has been made, but you cannot criticize or condemn a judge and insinuate things like a judge is corrupt, has been paid. If indeed there were any insinuations concerning a judge, the conduct of a judge, I think that ought to have been channeled to the Judicial Service Commission. Yeah, that ought to have been a charge channeled against Judicial Service Commission. So if there's a personal attack against a judge, I think that may be unlawful. But it needs to be handled properly and procedurally.
Lakini niliona kwamba anything, any allegation, if it can be substantiated in the court of the law, hiyo inaweza kuwa one of the grounds za kumimpeach directly.
No, if he is not able to substantiate any attack on a personal judge, then I think that would be an unfair conduct on the part of a deputy president to attack another government institution. If it was a personal attack, if it was a personal attack on the office of a judge, then I think that would be unlawful. But I don't think that would be, perhaps it can be taken as contempt of court or contempt of a judge. It does not constitute a valid ground for removal from office.
Kweli na najua kwamba wakati ule ambao tulikuwa na utawala wa Rais Moi na utawala wakati hizo nyingine, kulikuwa na ile wakati ambapo sasa haya ni madai na ni historia ile ambayo tumeweza kusoma, wengine wetu hatukuwepo, eti kwamba Rais Moi angesema huyu afutwe kazi akiwa barabarani, akiwa kama naibu wake, sasa makamu wake. Ndiposa wakaweza kuweka ile threshold iko juu sana ya the removal of a deputy president na vile vile president. Sasa tuzungumzie another ground ile ambayo aliweza kujitokeza nayo ni kuhusu kuundermine presidency. Na sasa hapa kuundermine presidency, tunajua presidency ni wote wawili, yeye na Rais William Ruto, zote mbili zikuja pamoja, hii ndio presidency. Kuundermine presidency pengine kisheria inamaanisha nini, na kama pia hiyo ni ground ya kumuimpeach?
I think the Constitution is very clear on the grounds on which the president can be removed: violation of the Constitution or any other law, and where he is believed to have committed a crime under national or international law, or misconduct. Now, in all these three grounds, I do not know where the undermining the presidency falls. But I think one of the things that people really need to understand is that, so in my view, I think the undermining the president or the presidency, unless there is concrete evidence. For example, if he countermanded an executive directive of the president, that would be a violation of the Constitution. If, for instance, there were these allegations of having committed an offense, acquiring money illegally or unlawfully, or influencing tenders and procedures, then you say and go and charge him under the ethics and corruption or procurement law and say you contravene section this and that. There must be clearly identified rule or law or principle of the Constitution that has been contravened, and that is what can be characterized as constituting undermining the presidency. Undermining the presidency cannot be when somebody insists on genuine appointments that perhaps the people deserve. Undermining the presidency cannot be when somebody criticizes his own administration. Raila Odinga was the Prime Minister of the Republic of Kenya, and he would criticize the government. So I don't think undermining the presidency can arise in circumstances or situations where the deputy president disagrees ideologically with the president.
Hapa pia kuna ground ile ambayo inasema Gachagua is accused of contradicting government policies and failing to uphold his duties as DP, thus violating the principle of a collective cabinet responsibility. Swala kama hilo ukiangalia kwamba he is contradicting government policies, na umesema kuhusu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, he was criticizing the government na sasa hivi he is contradicting. Pengine tuelezee vizuri tuelewe na mtazamaji wangu, na pia kama ile ni ground ya kuimpeach deputy president.
Now, the Ya kwanza, which is something more fundamental, ile iko na nguvu zaidi ni kwamba kila mtu ako na uhuru ya kuongea, freedom of speech. I also do know that there is a collective responsibility, cabinet collective responsibility, that the cabinet decisions are collective and they should be implemented as a government policy. That as a member of the cabinet, when implementing, saa ile unaeneza sheria ama policy za serikali, there should be no other contradictory policy that the minister take on his or her own behalf. But I really think that because one, hawajatupatia hata one example of which policy he has contradicted.
Kwa mfano, sasa huu ni mfano pengine ule ambao wanaangazia japokuwa hajaweza kusema. Wakati ule ambao kulikuwa na finance bill, inasemekana kwamba yeye mwenyewe na aliweza kusema, yeye aliweza kupeana maoni yake, akasema kwamba tusikize ground na akapeana maoni yake. Ukimtazama na ukimsikiza, pengine alikuwa anapinga ule mswada wa fedha, ile finance bill. Na ukiangalia one of his allies kutoka upande wa Nyeri, Gavana Mutahi Kahiga, yeye mwenyewe aliweza kusema finance bill chini, kwa hivyo alikuwa anapinga. Ukiangalia kisiasa, sasa tuweze kutoka kisiasa tuingie katika kisheria, hiyo inaweza kuwa one of the grounds ya kucontradict government policy.
When a minister or a cabinet secretary, a deputy president, or even an attorney general holds a contrary opinion, it cannot be a ground for removal. It cannot be a ground for impeachment because it is not a constitutional violation. Having a public opinion or having an individual opinion on a government planned finance bill or a government project, that cannot be a contravention of the Constitution because the grounds are only three. Violation of the Constitution, holding a different opinion is not a violation of the Constitution. Holding a different opinion is not a violation of any national law or international law. Neither is it a crime under national law or international law. It does not constitute misconduct, which is the third thing. Now, if one was to be removed for giving a contrary opinion against government policy, there is a very solid, valid ground that the court can interfere with, one, as a restraint on his right and freedom of speech. Because collective responsibility does not mean that I cannot speak my own opinion. This is a public leader, this is a state officer. He can speak his opinion before the cabinet and in public. Okay? So the fact that cabinet has approved a particular government policy does not mean that I cannot express contrary views. We have seen circumstances when the president even goes against approved policies of the government. You know, we have seen circumstances. No, I don't think that is a valid ground for any removal from office. Holding a public view, a contrary view from that which maybe another cabinet secretary holds.
Sasa tumalize na hili. Tumeweza kuangazia some of the grounds na vile vile zingine zile ambazo hatujaweza kuangazia. Karibu tena kwenye awamu ya pili. Awamu hii sasa tunazungumzia hili swala nzima la kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mswada huu tumeweza kuzungumzia swala hili katika kitengo kizima cha maswala mazima ya kisheria. Sasa tuweze kuzungumzia katika kitengo hichi cha kisiasa kutoka kwa muonekano wa Mkenya wa kawaida. Ndugu, mwanzo jitambulishe, alafu tuambie mswada umeweza kuona uliweza kuwasilishwa bungeni siku ya Jumanne. Ukiangazia kwa jicho la kisiasa, mswada huu unaenda vipi?
Mimi kwa majina naitwa Robert Kiberenge na ningependa kusema kwamba nimepitia huu mswada ambao ni mswada wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, na sijaona sababu maalum katika huo mswada ambayo inaweza fanya naibu rais wabanduliwe, kwa sababu mambo ambayo yametajwa katika mswada huo ni mambo ya kuchekesha, mambo ya Kiuduni sana. Kwa hivyo sioni sababu yoyote. Nilikuwa natarajia kwamba hiyo mswada itakuwa na sababu za kumbandua, lakini waliotengeneza huo mswada labda ni watu ambao hawafahamu threshold ya kuimpeach deputy president, ama ni watu ambao wanacheza siasa tu. So kulingana na mimi, hii ni siasa, hii ni mambo ya siasa, kusuluhisha masuala ya kisiasa na kutayarisha mirengo za kisiasa za 2027. Haihusiani na mambo ya sheria, haihusiani na mambo maovu aliyotenda Gachagua, ni mambo ya siasa tu, ni mambo ya siasa kulingana na mimi.
Sawa, asante. Tutakuwa nakuja kwako sasa. Ndugu, tuambie, ukiangalia katika jicho la kisiasa, kati ya madai yale ambayo Gachagua ameweza kulimbikiziwa ni moja, ufisadi. Naambiwa kwamba kwa muda wa miaka 2 ameweza kujipatia utajiri wa takriban bilioni 5.2, na wakati ule ambao alikuwa anahojiwa ili aweze kuwa naibu wa rais, alisema kwamba utajiri wake ni milioni 800. Sasa hivi inaonekana kwamba ni kinaya kwamba ameweza kwenda juu kutoka milioni 800 hadi bilioni 5.2. Katika jicho la kisiasa unasema vipi?
Mi kwa majina naitwa Salim Nganga. Mimi ni mmoja mkaaji wa Nairobi. Ninaona kwamba kwa upande wangu naona kwamba hii ni mambo ambayo ni yes, ni vitu ambaye wanajaribu kuwekelea, kwa sababu wanaposema kwamba ule bwana wakati ule ambaye aliingia alikuwa ni kiasi ya pesa, na wakati ule na kiasi ya pesa, na yeye pia ni mfanyabiashara. Hiyo ni kitu ambaye haiwezi ku hold water, haiwezi kushikilia maji. Hiyo ni kitu ambaye inaonekana kwamba ni watu wako na shida na yeye ya kisiasa, kwa sababu ule bwana ya kwanza alielezea kiongea na sauti yake kwamba yeye hakuna mtoto anasomesha, watoto wake wote ni watu wazima ambao wanajitafutia na kufanya mambo zao. Ya pili, mke wake ni pasta, kiwango kwamba mke wake sadaka haiwezi hesabika leo imetoka ngapi na jana ilitoka ngapi. Hiyo na ni kitu ambayo iko katika tax. That means within a duration of 2 years inaweza kuwa imeinua uwezo ya bwanake. Neno la tatu, yeye mwenyewe ni mtu ambaye amekuwa akifanya biashara kwa muda mrefu. That means kwa hiyo muda wa miaka 2 anaweza kuwa imepata faida kulingana na vile ile biashara anayofanya. Na kwa sababu amejulikana kama wale ambao alikuwa anakuja baada ya kuingia kama naibu wa rais, watu wengi walimjua. That means akienda kama ni hoteli, wengi wao wanatembelea kwake bila wasiwasi, kwa sababu wanaona kama ako secured. Kwa hivyo kupata hizo pesa si kazi ngumu within a duration of 2 years. Ile kitu ambaye wale anayesema ni corruption, ni lazima athibitishe ukweli. Mi hii kitu nimeifuatilia kwa makini, kwa sababu nilikuwa na interest ya kujua kwa kweli ni nini ambaye amesababisha wawe na matofauti baina yake na rais. Nimeona ile ilikuwa point clause 7 katika hizi clause 11, na nimeangalia nikaona kweli hiyo ni kitu ambaye huwezi thibitisha ukweli ameipata aje. One, yeye mwenyewe ni mkulima. Ya pili ni mfanyabiashara. Ya tatu bibi yake ni na alikuwa na pesa hapo awali. That means hiyo pesa kwa hiyo miaka inaweza zaa mpaka ikaribia hapo, ukichanganya kwa hizo vitu kadhaa ni ambayo nimetaja, wacha na zile ambaye sijataja, inawezekana. Simpendi kwa sababu mimi sikumpigia kura, ukweli sikumpigia kura, lakini tunasema kwamba mgala muue na kimpe. Kwa kweli Gachagua anaweza kuwa na ubaya, lakini katika hizi mambo ambayo wamezingizia sahihi sijaona ubaya wake. Kwa hivyo we as common mwananchi sioni sababu kamili ambayo inasababisha atoke.
Shikilia hapo. Sasa umesema eti kwamba bibi yake ni mhubiri, matumizi yake machache. Hatujui hilo ni vipi, lakini sasa sio neno, tuzungumzie hili Kiberenge. Sasa hivi hadi kufikia sasa Rais William Ruto amekimya kimya cha maji kwenye mto, ijapokuwa maji kwenye mto huyo anazungumza kwa ile kelele, lakini rais ameweza kukimya sana. Ukithani ukiangalia katika jicho la kisiasa, mbona rais amekimya hivi?
Kabla niguzie mambo ya rais kukimya, wacha niseme kidogo kuhusu mali ya Rigathi Gachagua. Mimi naweza sema kwamba bunge hili hili ambalo linataka kumbandua Rigathi Gachagua kwa kutengeneza mali ya bilioni 5.2 kwa miaka 2, ni bunge hili hili ambalo liliidhinisha mawaziri ambao walikuwa wanataja mali yao. Mtu ambaye alikuwa anafanya 500 million miaka 2 iliyopita, na saizi amefika 700 million. Yaani ametengeneza kwa miaka 2 ametengeneza milioni 200. Kama mtu alitengeneza milioni 500 kwa miaka 30, alafu anakuja anatengeneza milioni 200 kwa miaka 2, na ili bunge likaidhinisha hao watu wote, hao mawaziri. So inakuwaje kwamba wanafanya ubaguzi? Kwa sababu kama wangetumia hiyo sheria ambayo wanataka kutumia, hakuna waziri wangeidhinisha. Kwa sababu hao mawaziri ambao waliidhinishwa juzi, mshahara yao ukilinganisha na ile pesa wametengeneza kwa miaka 2, unapata kwamba haitoshani. Hiyo ni pesa mingi sana. Kwa hivyo kama wangekuwa wanatumia hiyo sheria ambayo wanataka kutumia kwa Rigathi, hakuna waziri hata mmoja wangeidhinisha.
Nikukumbushe kwamba Didmus Barasa amenunua ndege.
Ya, hata Didmus Barasa amenunua ndege na mbunge wake, na mshahara wake kama mbunge ni milioni 1. Na amenunua, na unajua gharama ya ndege milioni 500, milioni 600. Kwa hivyo nafikiri kuna ubaguzi fulani kwamba na vile tu tumesema ni mambo ya siasa. Hii mambo ambayo iko katika bunge ni mambo ya siasa, sio mambo ya sheria, sio mambo ya kuvunja sheria ama ya kufanya nini. Na niongee kwa mambo ya rais ambayo umeuliza, kwa nini rais amenyamaza haya masuala yakiendelea? Nafikiri rais ananyamaza kwa sababu tumesema ni mambo ya kisiasa. Kwa hivyo rais ananyamaza kwa sababu anataka kufurahisha pande zote, anajaribu kufurahisha watu wa Mlima Kenya, ananyamaza ili kujaribu kufurahisha watu wa Mlima Kenya wasione kwamba anahusika katika hii mambo na kujaribu kufurahisha watu wengine. Nafikiri ni kwa sababu ya siasa ameamua ili jambo analifanya from the background kulisukuma, but in public anaonekana kwamba hahusiki na hahusiki hata kidogo.
Haya. Sasa ndugu Ganga, tuzungumzie hili. Tumeweza kuona viongozi wengi wamekuwa wakimlaumu naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kueneza ukabila. Kati ya vigezo 11 zile ambazo walikuwa wameweza kuorodhesha ni eti kwamba haleti ule umoja wa Wakenya. Mazungumzo yake sio ya kuleta umoja wa Wakenya. Ukiangalia jambo kama hilo, nimeweza kuzungumza na wakili mmoja katika awamu ya kwanza, ameniambia kwamba hicho sio kigezo kimoja. Moja, anapozungumzia yale ambayo mambo yanamhusu, amepewa uhuru wa kikatiba kuweza kuzungumza ya opinion yake. Ukiangalia haya yote na jinsi ambavyo anasema anaeneza ukabila, kuna watu wanasema kwamba Rais William Ruto anatekeleza ukabila kimatendo, lakini naibu rais Rigathi Gachagua anatekeleza ukabila kwa kuzungumza.
Kwa kusema.
Je, hapa ni kipi cha kuweza kuangaziwa sana? Ukabila hapa ni kigezo cha kuweza kumbandua Gachagua kutoka mamlakani?
Mimi kulingana na mimi naelewa kwamba Gachagua ni kama anazingiziwa kwamba amefanya ukabila, kwa sababu nakumbuka rais mwenyewe ndiye alimpatia kazi, akamwambia amempatia kazi kwanza afanye Mount Kenya, anang'ana na mambo ya pombe, azungumzie mambo ya kahawa, azungumzie mambo ya majani ambaye na maziwa. Hizo ni vitu vinne ambaye alimpatia. Aliposema namna hiyo, watu wale mahali ambaye alimtuma ni watu wale ambaye tunaweza sema ni ngema ambaye amezunguka Mount Kenya. That's Meru, Waembu na Wakikuyu. Mahali ambaye amekuwa akizungumza, anapozungumza anasema anataka muungano ya watu wa Mount Kenya. Sasa akisema hivyo wanasema kwamba ni ukabila. Ya pili, kila mtu ametoka kwa kabila fulani. Nasema kwamba change begins at home. Huwezi kuanza, unaweza sema kwamba umeleta change usipoanzia kuanzia mahali ambapo umetoka. Sasa yeye wakati ambaye alitumwa pale afanye kazi kulingana na vile rais alimfanyia, watu wamegeuzia kwamba yeye anafanya ukabila. Of which tukikombea karibu kila ministry, nenda uangalie kila ministry, ukikuta kama CS ni kabila ingine, utakuta PS naye ni Mnande, ni Mkale kwa ufupi. Kwa hivyo ameweka pale mpaka saa hii unaelewa kwa kweli Wakale wanakuanga. Hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo ni kabila wa hali ya juu ambaye sijai kuona duniani. Kama kunaye sijaiona, nimeona na hii yake. Ya pili, unastahili uelewe kwamba Rigathi alikuwa anasema mambo matatu. Alikuwa anaambia wa vijana ambaye kazi yenu kuzunguka na kusema mambo ya wengine, hiyo sio sababu ya kuchaguliwa na watu wenu. Nendeni mfanyie kazi watu.
Ili tuonekane kama sisi ni watu ambao tumefanya kazi. Ya pili akasema especially watu wa hapa Mount Kenya, nataka tufanye tuwe hard working na tu unite ili tuweze kuchange, kuleta change in the area. That's Gachagua mwenyewe akiongea na anaambia watu wale wake, na pia president mwenyewe alikuwa amempatia hiyo kazi. Ya tatu alikuwa azungumzia mambo ya mimea ambayo anaipanda pale kama majani, kahawa na maziwa. Hiyo ndio ni kitu ambayo hiyo ni economically anawajenga socially na wakae waweze kuwa united. Kuwa united is not bad according to me and according to the laws of this country. Neno la pili, kama hawana shida na Gachagua, mbona Natembeya anazunguka area ya Luhyaland akisema tawe, akisema tawe na anaweka vidole hivi?
Wanasema naibu rais Rigathi Gachagua haiba yake ni kubwa sana ya kuzungumzia mambo yale ambayo ni ya eneo moja, lakini ukiangalia mtu kama gavana, ukiangalia katika maeneo mengi, kaunti nyingi, kabila zile ambazo ziko pale wanazungumza lugha moja. Hata akiweza kuzungumza lugha ambayo ile ambayo ni ya maeneo yale na umoja, hapo hakuna shida, lakini mtu wa haiba kama ya rais, hapo kuna kosa.
Mimi naelewa kwamba in this country we have 48 president. Ni vile tu mmoja ni chairman wa hao mapresident wengine. Hao wengine 47 ni governors, of which ndio president wa area hiyo. Na ninapoongea mtu kama nani Natembeya anasema tawe. Bungoma mahali si ni governor wa Bungoma, mahali ambaye Trans Nzoia, mahali ambaye amejenga, mahali ambaye amechaguliwa, sidhani kama kuna kabila moja, na hiyo tawe ni Kiluhya. That means kama wewe ni Mkikuyu na umejenga area hiyo ya Trans Nzoia, ina maana kwamba amekureject, na mbona hajaingiliwa? Lakini wale yeye Gachagua akiongea, of which wakati ambaye anasema unite, ana unite kuanzia Central akisonga, of which si kwamba ati ni area hiyo peke yake, anasema ataenda mahali zingine, lakini ameanzia na mahali ambaye alikuwa ametumwa na president. Na tukiangalia neno deputy ni kudeputize kazi yako. That means anastahili kudeputize president vile ambaye amefanya. Anamwambia nenda kafanya hivi kwa sababu sitaweza kufanya, nenda kafanya hivi, nenda kafanya. Sasa hiyo ndio amefanya. Alafu sasa amegeuze kuwa kama ile kitu kazi ambayo aliyopewa imekuwa ni matatizo kwake. Of which sasa inaonekana kwamba ni maasidi wake, na asidi unajua na sababu. Kwa mila and desturi tunaelewa kwamba asidi hana sababu. Ikiwa hata Gachagua ameongea ukweli ama ameongea ile kitu inayofaa, haonekani kwa sababu kuna maasidi wake wale ambao wanamuona kama yeye mambo anayotamka si mazuri. Of which mimi mwenyewe nikiangalia hata rais mwenyewe ana matatizo na yeye. Ana matatizo naye, akiwa naye anataka kumchapa politically. Kwa sababu kama hii muda yote ambaye amefanyika namna hiyo mpaka kwenda kutumwa nendeni muimpeach, inaonekana ni kitu ambaye ilikuwa inafanyika. Kwa sababu watu wale walioanzia wa kwanza na vile wale walikuwa wanakuja kuleta hiyo impeachment wa pili mpaka ule ambaye ameleta impeachment, inaonekana ni kitu ambaye ilikuwa mapangwa inatafutiwa ni nani ataitringa ndio iweze kufanyika.
Kiberenge, tumalizie na hili. Tumeweza kuona kwamba madai yale ambayo yameweza kujitokeza, ijapokuwa Rais William Ruto hazungumzi hadi kufikia sasa hajazungumza. Mmoja anaweza jiuliza, je, hapa kuna mkono wa kisiasa wa Rais William Ruto lakini hautokezi vizuri, kwa sababu ukielekea katika maeneo yale ambayo ni ya Mlima Kenya, inasemekana kwamba kuna watu wale ambao wanatumiwa, hasa wale ambao ni wabunge, kutawanya umoja wa Mlima Kenya. Ukiangalia Rais William Ruto katika siasa za mwaka 2027 ako na uoga wa umoja wa Mlima Kenya au ni vipi?
Mimi nafikiri ni kwamba ni kwa sababu ya masuala ya 2027 rais ako na uoga fulani na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu zile ahadi ambazo aliwapatia anajua kwamba hataweza kutimiza na itakuwa ngumu, na anajua kwamba asipotimiza hizo ahadi atakuwa amepoteza watu wa Mlima Kenya. Ndio anajaribu kwamba kumaliza Gachagua mapema ili aweze kuchukua ile ambayo tunaita Mount Kenya Mashariki. Ajaribu kuwashawishi hao watu wa Mount Kenya East wamuunge mkono Kwa sababu anajua Mount Kenya West atapoteza, kwa sababu hizo ahadi ambazo aliwapatia hazitaweza kutimiza. Na ni masuala ya kisiasa tu, hakuna hapa mambo ya kuvunja sheria, kwa sababu ukitaka kujua kwamba rais mkono wake uko sana kwa hii kitu, kuna ile katika hiyo motion kuna ground, I don't know it is ground number what, ambayo inasema insubordinating the president, yani ame insubordinate president, yani president asifanye kazi vizuri.
Kumsulumu.
So inamaanisha kwamba rais ndiye ambaye atapeana hiyo ushahidi kwamba wale ambao wataenda kwa bunge kupeleka hiyo ushahidi, rais ndiye atawapatia ushahidi kwamba huyu amenisubordinate hapa na hapa na hapa. Kwa hivyo kulingana na mimi nasisitiza na nashikilia kwamba hii ni masuala ya kisiasa, na ni huzuni kwamba sasa bunge imekuwa kifaa cha kutumika kusuluhisha masuala ya kisiasa, kwa sababu Rais Ruto alishika bunge akaweka kwa mfuko yake, bunge iko kwa mfuko ya rais. Sasa rais anajaribu kutumia bunge kusuluhisha masuala ya kisiasa, na ndiposa tunasema sisi kama Wakenya, kwa sababu hii public participation ambayo imeitishwa Kenya mzima 290 constituencies, hatujawahi ona public participation kama hiyo hapa Kenya kwa masuala ambayo yanahusu sisi wananchi, masuala ya afya kama mambo ya SHIF, housing levy na vitu zingine, hatujawahi ona public participation. Hata SHIF
Sha.
inaitwa SHA, public participation haijafanywa hata kwa wadi moja tu hapa nini Starehe constituency, hata kwa wadi moja tu, swala ambalo linahusu sisi watu wa chini. Na masuala mengine hatujawahi ona public participation kama hiyo, lakini kwa masuala ya kisiasa tunaona public participation Kenya mzima, na tunashindwa hii public participation sisi, hii impeachment sisi watu wa chini inatusaidia nini? Hata kwa bunge walipokuwa wanawasilisha hiyo mswada, huyu mbunge ambaye anaitwa Mutuse Mwengi alipokuwa anawasilisha hiyo mswada, alipomaliza kuwasilisha, next on the order paper ilikuwa Social Health Insurance Fund. Wabunge wote walitoka, hilo swala halingeweza kujadiliwa kwa sababu hakukuwa na quorum. Kwa hivyo mambo ambayo yanatuhusu sisi hawawezi ongelea kwa hiyo bunge na hawawezi kuwa na quorum kama walikuwa nayo, lakini mambo ambayo yanawahusu wenyewe wanaleta kwa hiyo bunge na wanakuwa quorum yote, walikuwa wote kabisa. Kwa hiyo mimi namaliza kwa kusema kwamba hii mambo ya kuimpeach Gachagua sisi kama watu wa chini haituhusu. Tunataka tukuwe na public participation kwa mambo ya SHIF, kwa mambo ya housing levy, kwa mambo ya ukulima, kwa mambo ya hii new university funding model. Hiyo ndio mambo ambayo inahusu sisi.
Safi.
Lakini vita zao za impeachment wapigane, wakitaka kumalizana wamalizane, it's up to them.
Asante. Tumalize nawe ndugu, ukipewa nafasi ya kuzungumza kuhusu hii public participation, kuhusu kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, unawaambia vipi? Kwa sababu pia wewe ni Mkenya wa kawaida na maoni yako yatakikana.
Mimi nikipata nafasi kama leo niwe kama nastahili nijibu niulizwe kama unahusu kuhusu kubadilika kwa Gachagua, nastahili kusema kwamba hiyo ni mambo ya upuzi according to me, kwa sababu ukisikiza hiyo mambo zote, usome zote hizo points zote 11, utakuwa kwa this total nonsense, na mwenye kuitengeneza hata yeye mwenyewe haelewi anafanya nini. One, ninaweza kuambia hiyo jambo ambayo ilifanywa na Mutuse ni kitu ambayo ilikuwa kama somehow kugonganisha two tribes. Kamba community, according to me, ni kugonganisha Kamba community na other tribes, kwa sababu the same jana juzi, wakati ambaye Mwengi Mutuse alipeleka hiyo mswada, alifanya kitu ambaye ilikuwa funny sana. One, watu wa reserve kama wale wa reserve, for example wa kutoka Kikuyuni, wakisikia wanaichukulia kama ni kama sama Wakamba walikaa chini wakamwomba rais wenzao ili waweze kuvuta Gachagua. Na ukiangalia ile points ambayo ground ambayo anamvuta naye haina sababu. Ya pili, the same same time senator wa the same Makueni Ameenda kupeleka ya kucensure the censure motion ya president. Unakaa ni kama somehow sisi hatujielewi tunafanya nini. Kwa hivyo we as kama community naiona kama ni total nonsense. Kwa hivyo kama ingekuwa ni uwezo wangu, ningesema kwamba Wakenya wote 100% waseme kwamba Gachagua asitoke. Kwa sababu hiyo itakuwa ni njia moja ambayo ya kuaibisha sana. Kwa hivyo
Gachagua atoke asitoke?
Kulingana na mimi, msimamo wangu ni kwamba kama ni kutoka watoke wote, Gachagua na Ruto, kwa sababu waliingia pamoja na hakuna yule ambaye ako na makosa kubwa kushinda mwingine, wote wako pamoja.
Asante.
Asante.
Haya, nichukue maoni ya Wakenya wengine. Nianza na wewe ndugu, nikuulize hivi, Gachagua atoke asitoke?
Kwangu mimi kulingana na vitendo anavyofanya Gachagua, anastahili ang'atuke, kwa sababu kulingana na mimi hiyo ni tabia mbaya ambayo analeta katika nchi ya kugawanyisha wale wananchi wa chini. Kwa mfano, alipokuja pale Marikiti, hilo jambo halikunifurahisha sana. Pale Marikiti kuna tabaka mbalimbali, lakini yeye hana aibu, anasimama peupe mchana akizungumza lugha ya mama. Je, anapozungumza lugha ya mama mahala kama Marikiti anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba pale panastahili kuwa na kabila moja peke yake.
Wacha nikuibie siri kidogo. Wakati ule ambao alikuwa anafanya kampeni, Gachagua alisema kwamba ili gavana Sakaja aweze kuchaguliwa, alizungumza kwa lugha ya mama katika eneo hilo, na ilikuwa inambidi pia yeye anapoelekea katika eneo hilo azungumze lugha ya mama na kuibia siri.
Hiyo si siri, manake mimi namjua Sakaja. Sakaja kwanza haelewi Kiluhya kabisa. Mimi nimekuwa nikitembea kwa mikutano ya Sakaja, alikuwa hata saa zingine anamuomba mzee Mudavadi amzungumzie Kiluhya anapoenda kwa Waluhya. Manake mzee Mudavadi yeye aliita Waluhya wote kutoka kwa constituency 17 kwake. Na ikifika kwa wakati wa Sakaja kuzungumza Kiluhya, hangeweza kuzungumza Kiluhya. So inakuwaje Marikiti anaenda kuzungumza Kiluhya ambacho hakielewi? So mimi tabia ya naibu wa rais haijanipendeza, maana amekuwa ni kama anakinzana na rais, huku anasimama akionyesha kwamba yeye ndio rais wa nchi. Anajaribu kuweka mikutano yake, rais akiweka mikutano kama ile ya Mombasa ilikuwa ni aibu kubwa kabisa. Na Gachagua anajua kwamba yeye ni msaidizi wa rais. Inakuwa ya kwamba katika ile utaratibu rais akishazungumza hamna mtu yoyote mwingine anafaa kuzungumza chini yake. Lakini ile tabia alionyesha Mombasa inaonyesha kwamba Gachagua hastahili kuwa kwenye hicho kiti, manake anapinga ile uongozi ambaye wao wenyewe wameutengeza. Anatoa siri ya nchi ambaye yeye akiapishwa ilikuwa ya kwamba lazima asifichue siri ya serikali.
Hebu tuangazie kigezo kimoja kile ambacho naibu wa rais Rigathi Gachagua anashutumiwa. Anashutumiwa hivi eti kwamba yeye hauunganishi wa Kenya kwa umoja. Tumeweza kuzungumzia hilo, lakini kuna kingine kile ambacho anashutumiwa eti kwamba ana undermine presidency. Lakini ukiangalia katika upande mwingine wa kikatiba, nilikuwa nazungumza na wakili akaniambia kila Mkenya ako na uhuru wa kuzungumza maoni yake. Je, hicho kigezo kinastahili kuweza kumbandua Gachagua ikitazamiwa kwamba kikatiba kila Mkenya kama wewe na mimi tumepewa uhuru wa kuzungumza our own opinion?
Ndiyo, wakili pia alikuwa anatoa maoni yake akikwambia, kwa sababu sijui huyo wakili alikuwa anazungumza akiwa upande gani. Manake mimi hata juzi nilikuwa namsikiza Omar akihojiwa na Radio Citizen. Omar yeye alikuwa anakuja pale na kelele tu na ile chuki. Yeye kama wakili hafafanulii wa Kenya ni katiba inasema nini kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais. Yeye alikuwa anamlaumu rais na wale wabunge ambayo wanapeleka mswada katika bunge. So katika nchi hii mimi nasema hivi, nchi hii tulichagua hao watu wawili wapeane mfano bora, waweke nchi katika utaratibu unaofaa wa kusaidia mwananchi wa chini kwa shida mbalimbali. Lakini imefika kwamba wanachukua muda mwingi Kulumbana na kupigana, kuonyesha ubabe wa kifua nini, hilo kwangu mimi halistahili. Kwa hivyo mmoja anafaa kung'atuka, alafu nchi iendelee mbele. Hatutakuwa tunakaa tukiona watu wakilumbana eti kwa sababu huyu ni naibu wa rais, sijui ako na mlima, sijui nini. Hiyo mambo ya mlima iliisha wakati wa uchaguzi. Saa hii si mambo ya kuongea mambo ya mlima, saa hii ni kuunganisha Wakenya. Rais mwenyewe walikuwa wamelumbana hapa awali, akamchukua Riggy G akampeleka Luo Nyanza. Hapo ilikuwa njia nzuri wao kuungana na kuanza kutembea kwa pamoja, lakini alitoka tu kule akarudi kwa yale matope na kuanza kukinzana na rais na kuweka mambo cheche cheche za maneno ambazo hastahili. Sisi hayo maneno hatutaki. Kwa hivyo kama ni bunge ambayo itaamua kwamba mmoja huyo naibu wa rais ang'atuke, ni ang'atuke, ndio tuwe na amani katika nchi.
Asante, usemi mzuri. Nizungumza na mzee wangu, lakini sasa hapa tuweze kumaliza na ndugu yangu, japokuwa sio ndugu, huyu ni mzee wangu. Mzee, karibu tu hapa hivi tumalizie na hili. Ukipewa nafasi ya kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua utasema nini?
Oh, mambo ya kwanza naitwa Patrick Wasike. Hii maneno ya Rigathi Gachagua, saa zingine ni vizuri tukae tuangalie na tu analyze vizuri. Mimi nikiangalia mambo ya Rigathi Gachagua ni political because tuna wale hapa hawakupiga kura in 2007, angalau walikuweko wakisema Gachagua ya kwamba wanamshutumu kwa vitu viwili ya kumpandua. Cha kwanza ni mfisadi, cha pili ni mkabila. Lakini let me tell you, ukienda Gachagua yake ni kuongea, lakini ukienda kabisa mambo ya ukabila, all these political leaders hakuna yule hana ukabila. Kwanza the current president ambayo tuko naye is the worst. Sasa kama wanasema Gachagua ako na ukabila, wakimeangalia ukabila yenye Ruto ako nayo, he is the worst. Ukiangalia parastatals zote, yeye ameweka watu yake. For example, mimi natoka Bungoma, tuna Nzoia Sugar Company. Nzoia Sugar Company ambayo tuseme kama ingekuwa ni mambo ya ukabila kikwetu, ni mtu ni Mluhya ndiye angekuwa mahali pale, lakini yule ako MD saa hizi anaitwa Kotutu ambaye ni Mkalenjin. Sasa lakini Rigathi Gachagua, wataje mambo wale ambao Rigathi Gachagua ameweka kwa parastatals ndio waseme yeye ni mfisadi. Number 2, wanasema yeye ni mwizi. Honestly speaking, hata kama hauna macho, ile mali yenye Ruto amechukua, ameiba, can you compare it na ile ambayo wanasema Gachagua amechukua for 2 years? This is very wrong. Kama ni mambo ya ufisadi ya wizi, we must begin with the Kenyatta family so that tuweze kujua ni nani alikuwa na nini wakati anaingia kwa kiti na ameiba kiasi gani. All these political leaders ambao wako mahali pale kule kwa bunge, kwanza hawa bunge, they are the worst. Wao ndio wanaeneza ufisadi, wizi wa pesa. So kwa hivyo, like wakati Jesus Christ, there was a woman aliletwa mbele yake, na Wafarisayo wakasema huyu tumempata akifanya ABCD. Sasa na Yesu Kristo akauliza, kama wewe hujawahi kufanya tendo lolote, be the first one kutupa jiwe. What happened? Si nyinyi ni Wakristo? Si mnaelewa hiyo? Hao bunge watuambie, walikuwa wamesema public participation. Tumeenda pale tunasikia walisema KICC. Tufika pale wanasema do ati hakuna, wanasema ati hakuna, ati sijui waliahirisha, and some of them are fearing going back to their constituencies ati just because they are not secure. Kama unajua unafanya kazi nzuri ya mwananchi alikutuma pale uende ufanye, kwa nini uogope kwenda kukutana na mwananchi?
Sawa, asante. Nadhani tumeweza kuzungumza mengi na maoni ni mengi yale ambayo ni ya Wakenya.
Asante.
Yote yale ambayo niweza kuyazungumziwa ni Wakenya waweze kuamua, kwani yameweza kuzungumzwa mengi kuhusu kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tumeweza kuzungumza katika kitengo kizima cha kisheria na vile vile kitengo kizima cha kisiasa, maoni ya Wakenya. Nasema asante kwa na usiku mwanana. Ni mimi ni Zablon Macharia na ni kwa heri.